Mti bwana wewe si unavunjika? Mti ni magome huku juu.
Waliokuwa wameshiriki ni watu watatu, walikuwa wanaangusha mti huu kwa siku 3 kwa sababu ulikuwa ni mgumu sana.
Naam, ndugu mtazamaji wa Tunduru Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia.
Yetu hii tumefika hapa, tumefika salama na turudi salama. Hakuna watu watakaoshangaika katika msafara kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na mawenge mawenge. Hayo ndio yatakuwa.
Sawa.
Eneo hili ndio aliyokuwa anaweka makazi mwenyewe baba mwenyewe Mzee Litemu.
Leo hii chaneli yako pendwa inaangalizia vivutio vilivyopo wilayani Tunduru. Tunduru ina vivutio vingi sana vya utalii, lakini leo tutaangalia kivutio kimoja ambacho pia kina maajabu mengi. Ikumbuke Tunduru kuna sehemu panaitwa Jiwe la Bwana, pana mlima Chingori, kuna ardhi inayopumua, lakini kuna unyayo mkubwa wa mwanadamu wa enzi na enzi. Tunduru vivutio viko vingi sana, lakini kwa leo hii kama tulivyosema mwanzo, tutakwenda kuangalia pango la Mpanji, pango lenye kuvutia sana, pango lenye maajabu mengi, pango lenye miti mirefu zaidi kuwahi kutokea. Mpanji. Pango la Mpanji linakadiriwa kuwa la muda mrefu sana, kama takribani mwaka 1900 na ndio lilipopatikana. Pango hili la Mpanji ulionalo hapa ndilo tunalolizungumzia, linapatikana wilayani Tunduru. Eneo hili linavutia sana kama uonavyo kwenye skrini yako ndugu mtazamaji. Ni pango la ajabu sana na ni pango lenye vitu vingi, lakini pia ni pango lenye maji yasiyokauka wakati wote. Litizame vizuri kwa utulivu, hili ndilo pango la Mpanji. Tizama huu mti wanaofanya kama daraja watu wanapita, angalia urefu wake, ndio huo unaotajwa kufika takribani mita zisizopungua 70, futi 200 kasoro. Mpanji ina maajabu mengi na ina vitu vingi vilivyosalia vya kale kama miti iliyokadiriwa urefu wa mita 70, ikiwa lenyewe pango lina urefu wa mita 60. Pango hili lina urefu wa mita 60 sawasawa na futi 180 kutoka chini ya hili pango mpaka kufika juu kwenye ardhi inayotumiwa na wanadamu kwa shughuli mbalimbali. Ndani ya hili pango kuna ubaridi, kuna uoto wa asili na kuna maji yamiminikayo kutoka juu ya haya mapango. Pango la Mpanji, na huku ndiko juu kwenye ardhi wanayoitumia wanadamu kwa shughuli mbalimbali kama kulima na kufanya makazi. Lakini angalia hii video jinsi inavyotembea taratibu mpaka chini vile inavyokwenda. Hapa ndipo Mpanji, machimbuko ile chemchemu ya mto Nabembele. Nabembele makazi yake ni haya, ni kabila miongoni mwa makabila ya majini maarufu. Nabembele, eneo hili limejichukulia umaarufu mkubwa sana ulimwenguni kutokana na mazingira yalivyo na mapango yalivyojitengeneza. Pamekuwa kivutio cha utalii. Mapango haya hupatikana wilayani Tunduru, mkoa wa Ruvuma, kijiji cha Mpanji. Watu hao wanao mbele unawa maji hayo wakiamini ya kwamba yana baraka ndani yake. Basi wengi wanaofika katika mazingira haya ni lazima wayaguse maji kwa mikono yao ama kwa kichwa chao kama wafanyavyo uonao.
Huamini hivyo tangu zamani. Nambembele, mapango yenye kuvutia na ni mapango yenye kutisha sana. Huwezi fika eneo hili bila kuombewa na mwenyeji wa hili eneo, kwani eneo hili ni eneo la kimila ya familia moja au ya kabila moja. Ikumbukwe mapango haya yalipatikana tangu miaka hiyo 1900 mpaka sasa.
Jina langu naitwa Ali Mohamed Hassani Malewani. Hili eneo ni eneo la Nambembele. Katika Nambembele eneo lake kubwa, hata mwenyewe Nambembele alikokuwa anakaa na ndio huku. Kwa hiyo eneo hili na ndio chimbuchimbu ya mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa Chifu Litemwe.
Pango la Mpanji, na huku ndiko juu kwenye ardhi wanayoitumia wanadamu kwa shughuli mbalimbali kama kulima na kufanya makazi. Lakini angalia hii video jinsi inavyotembea taratibu mpaka chini, vile inavyokwenda